Kuongezeka kwa idadi ya mikutano ya kimataifa inayofanyika nchini kumeelezwa kusaidia kuongezeka kwa kasi ya utalii mikutano sanjari na fedha za kigeni, ambapo kituo cha kimataifa cha mikutano AICC kinatarajia kukusanya wastani wa dola za Kimarekani milioni 48 kufikia mwisho wa mwaka huu wa fedha. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa kituo hicho Ephraim Mafuru kinachosimamia pia ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa JNICC wa Dar es Salaam kupitia mkutano wake wa wahariri wa vyombo vya habari ulioratibiwa na ofisi ya msajili wa hazina. Pamoja na mafanikio yaliyofikiwa na AICC katika kutoa mchango wake kwenye diplomasia ya uchumi, taasisi hiyo imebainisha kuwa inadai shilingi bilioni 7.4 kutoka taasisi 20, ambapo 17 kati ya hizo ni za serikali.
Mkurugenzi mkuu kwenda kumdai katibu mkuu, unadaiwa afu sikupokei, kidogo ni shida. Sababu kwenye private sector tunapiga stop bana, hujalipa huingia hapa. Lakini kuna njia ambazo tunatumia, tumeengage bodi yetu, tumeengage katibu mkuu na hata Mheshimiwa Waziri wa Foreign Affairs ameshapewa taarifa. Tumeomba msaada kwamba hizi taasisi zinazodaiwa zilipe madeni. Kwa kituo cha AICC na JNICC kwa mikutano 30 ambayo naamini tutafika, tutaingizia uchumi wa nchi hii dola milioni 48. Hii ni sawa na bilioni 120 za Kitanzania kwa exchange rate ya leo. Na tukasema hilo ni kadirio la chini. Hebu tujiongeze zaidi, tuseme kama mikutano iliyopita tumekuwa na watu zaidi ya 1000, ukistretch ukawa na watu 2000 katika huo mkutano, fedha hizi zitaongezeka mpaka bilioni 240. Tulikuwa wa 13 kwa kuandaa mikutano, lakini baada na tulikuwa na asilimia 5 ya market share ya Afrika. Baada ya kampeni kubwa ya kuifungua nchi, Tanzania imepanda hadi nafasi ya 5 kwa kuandaa mikutano 18 ambayo ni asilimia 10 ya market share ya Afrika.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.